Ama Kagikuyu mwenyewe tena. Mugikuyu mwenyewe lazima nibanje na niambie kaya nani huyo mtu wenyu kweli ajue Gachagua bado majua anamtambua yeye ndio DP. Majua anamtambua bado yeye ndio DP. Bado hao ndio wananaku, yeye ndio DP. Hata uendelee kufanya hiyo ufala yenye unafanya huku Kenya, bado jua majuu wanajuanga yeye ndio DP na waezi rank msee mwingine. Watawai rank msee mwingine. Kilami anajua kubonga, wachaneni tuongee ukweli. Gachagua Kilami anajua kubonga. Kilami anaibonga fine sana. Pale hivyo Gachagua anapiga Kilami vizuri. Kwa hivyo wachaneni kusema ati Gachagua ya ananga na shughuli ya luku. Gachagua ya masaa yake hajakuja kupiga luku. Yako idhaa ya nini? Gachagua ako idhaa ya mukuchu. Gachagua ako idhaa ya mukuchu kupiga biz, kupiga shughuli inaweza na kuendelea kuwa DP, maana yake anajua ni nini. Ya ajenda ati akama hapa hivi ajishow up na kupiga luku. Hata kama kupiga luku, ati wase wamuona ati anajigamba kupiga hiyo luku. Hiyo itakuwa ufala butimbi tila. Mnacheki itakuwa tu wachaneni Gachagua endelee kupiga shughuli yake venye anapiga majuu. Venye Trump anamuamini, wachaneni endelee kumwamini hivyo. Hapa Kenya ndio wanambeba ufala sana. Lakini ni mse mwenye amejiweza yeye mwenyewe. Ye akipiga tu nduru moja, akipiga tu nduru moja hivi, nani atazega? Nani anazega mpaka anakuja hapa? Mpaka huyu mtu mwenye mnasijui mnamwitanga nani? Ruto. Sijui ni Ruto ama ni Vamba ama ni nini. Anakuja hapa juu ya meza ati kuwadanganyeni malaika. Ati yeye ni malaika, anaweza ati sijui anaweza watetea kwa nini, na bado ni kuiba anaiba. Lakini wachaneni niwaambie, Riggy G ndio atawakomboa. Tunapiga ukweli. Tunapiga ukweli. Riggy G ndio atajua hii Kenya itapelekwa wapi. Riggy G ndio anajua meli yenye mnafaa muingie. Riggy G ndio atawaingisha meli yenye mnafaa kuingia. Venye majui na mnaku, mnafaa mnaku hiyo design. Mkuwe mnanaku Riggy G hivyo. Mkuwe mna mnaku. Mkuwe mnanaku Riggy G hivyo. Kwa hivyo ni kumaanisha Ruto aache kujipiga kifua hapa. Unaona hii design yenye Ruto anaendelea kujipiga kifua hapa. Ajue itakuwa ni one term. Ruto anaenda kuwa jamu. Hatutakuwa tukiongea mambo ingine hapa. Ruto ni jamu. Ruto anaelekea na nganya tu moja. Ruto atakuwa na nganya moja tu ya kusimama nayo. Atakuwa na nganya moja tu ya kusimama. Nganya tu moja yenye ako nayo ni Rao peke yake. Lakini mjue Rao atamsaidia pahali. Huyo ndio huyo mzae mwenye tu amebaki kusimama na yeye. Hao wengine wote watakuwa wakizega wakimuondokea wakiwamuchu. Hao wengine watakuwa wakizega wakiwamuchu. Saizi mumecheki kuna wenye wameshaanza kujiondoa. Akina ma DVD wanaanza kujiondoa one by one. Na huyu ma DVD mwenye mnaongojea kumuona watakuwa na nani? Watakuwa debe moja. Watakuwa debe moja. Watakuwa wakizega. Wakiwamo tu. Hakuna mse mwenye atakuwa kwa debe moja na Ruto. Kwa hivyo Ruto, jua bong'ong wenye ulipiga jana, hakuna place yenye itatusaidia. Unasikia bongo wenye ulipiga jana ya kuambia Wakenya hatuweni malaika, tuache kupiga kelele yenye tunapiga, ama bongo yenye tunapiga, jua ni kuamocho utawamocho. Hatutakunaki, hatutakunaki, hatutakuwa tukikunaki. Wajua umebakisha tu, umebakisha masaa za kuhesabu uzege. Na ninakuambia kitu moja bado, tulia. Tulia. Kuna kitu moja nataka nimwambie bado. Alafu bado kuna hii Kenya mumeichukua. Kuna hii Kenya kama alibonga akaambia vijana wako kwa dimanga. Nataka kuniambia aje ajui? Wachaneni nimwambie bado. Wachani niambie huyu msee. Kwa hii industry bado kwa mabiz umeichukua ni kama ni yenyu hii familia. Hii familia ya Ruto bado imechukua hii mambo ya hii business ni kama ni zao hii Kenya. Rank venye unataka kuirank, lakini wachana niwaambie.
Unaona hiyo madhiri, hiyo madhiri sijui ya kijana yake, hiyo madhiri wachaneni, waambie wa Kenya, hiyo ni ushuru yenyu na mwache kubebwa kama ufala. Si kazi kwa vijana. Hiyo ufala yenye mnabebwa, hiyo ni mukuchu yenyu, hiyo ni mukuchu yenyu, na bado haijamalizwa kuchomewa, haijamalizwa kusalimiwa hiyo nganya hiyo. Kwa hivyo tunasema hii familia ili zege ikizeganga na tutainaku, na tunasema nani ya zege hatumnaki.